Fiston Mayele aitikisa Afrika. Jumla ya ofa 4 zipo mezani kwa Yanga kutoka klabu tatu kubwa Afrika zikimuhitaji mshambuliaji wa timu hiyo Mkongomani Fiston Kalala Mayele katika msimu ujao. Mkongomani huyo hivi sasa gumzo Afrika kutokana na kiwango bora ambacho amekionyesha katika ligi kuu bara na kombe la shirikisho Afrika. Mshambuliaji huyo ni kinara wa mabao katika kombe la shirikisho Afrika akifunga mabao 6 akiwa sawa na striker Marumo Gallants ya Afrika Kusini Ranga Chivaviro. Taarifa ambazo zimepatikana ni kuwa klabu ya US Berkane na Raja Casablanca zote za nchini Morocco pamoja na Orlando Pirates ya Afrika Kusini ndiyo zipo katika vita ya kuwania saini ya mshambuliaji huyo. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa ofa hizo zote zilizoletwa Yanga zina ushawishi kutokana na dau la usajili walilotajiwa ambalo ni siri kwa hivi sasa. Ameongeza kuwa uongozi wa timu hiyo umepanga kufanya kikao mwishoni mwa msimu huu kwa ajili ya kupitia ofa hizo ambazo kama wakivutiwa nazo basi watamwachia nyota huyo. Na nukuu kilichozungumzwa: mpaka sasa uongozi wetu umepokea ofa zaidi ya 3 kubwa kutoka klabu mbalimbali hasa za Afrika Kusini na Morocco ambazo zote zinataka kutushawishi tukubali kumwachia Mayele. Klabu hizo zote zinamtaka kwa ajili ya msimu ujao. Hivyo uongozi umepanga kukaa kufanya kikao mwishoni mwa msimu kwa ajili ya kujadili ofa hizo, kuona ipi yenye ushawishi na kama watakosa basi Mayele ataendelea kubakia. Lakini upo uwezekano mkubwa wa uongozi kugomea mipango hiyo ya kumwachia Mayele, kwani bado anahitajika kuwepo hapo kwa ajili ya michuano ya kimataifa msimu ujao, amesema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumzia mipango ya usajili kwa kusema hivi, na nukuu maneno yake: kama uongozi tuna mipango ya kuisuka timu itakayokuwa imara na tishio Afrika, hivyo hatutakuwa tayari kumwachia mchezaji yeyote kuondoka ambaye yupo katika mipango ya kocha Nasreddine Nabi. Zipo ofa kadhaa za wachezaji wetu kuhitajika na klabu nyingine, amesema Engineer Hersi Said. Kutokana na uwezo wa juu ambao ameuonyesha Mayele kwa msimu huu, thamani yake inatajwa kufikia zaidi ya bilioni 2, ambapo fedha hizo Yanga amepanga kusajili mastrika wengine, ambapo kwa sasa wanahusishwa na striker Ranga Chivaviro Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.